Kichwani kweli? Eti inaingia kichwani ndugu yangu? Hakuna. Mimi kilichonikamata waliposema hivi, ukileta mtu akapima afya yake, akaijua afya yake, utapewa 10,000. Aliendelea mengine kufundisha, mimi napiga hesabu. Nikileta wawili 20, watatu 30, wanne mpaka namaliza. Mfano alivyokuwa naendelea kufundisha mpaka somo zima linaisha, mimi nawaza hiyo wawili 20, mmoja 10. Unajua kwa nini? Nilikuwa nazunguka toka asubuhi mpaka jioni, nabahatika kuuza chupa za chai ngapi? 2. Na kila chupa napata faida 1500. Hiyo hiyo 3000 utakiwa kula mtaji, si ndio? Hiyo hiyo 3000 ndio nauli. Hiyo hiyo 3000 ndio ukaache gawio la mkate wapi? Nyumbani. Na ukifika nyumbani humpi tu mwanamke hela hivi. Unamwambia chukua hii buku, kanunue nyanya za 100, kanunue fungu la dagaa la 200, yaani lengo ipaka ifiti. Na ilikuwa inafiti na tunakula. Leo ukiniambia buku ukinipa kuigawanya, kwa kweli kila jambo lina majira yake. Mwambie jirani yako kila jambo lina majira yake. Mimi nakwambia buku ilikuwa inatosha na tunaweza kuisukuma nini siku. Nikaielewa kwa kuelewa hilo la kuleta mtu pata 10,000, sikuelewa mengi. Nilikuwa na simu kangu ka torch nimekafunga na rubber band. Maana yake zikikatika zile rubber band hamna simu tena nyingine hapo. Nikachomoa mle, nilikuwa natunza bukubuku kwa miezi 7, nilikuwa nimefikisha shilingi 70,000. Nikaenda kuichomoa 66,000. Ila leo nimesikia mheshimiwa amemuomba CEO ashushe bei kidogo. Kama atalizia na mimi nazidi kupigilia hapo msumari. Mkurugenzi utamnongoneza kwa sababu uko karibu naye, leo ashushe kidogo ili watu waanze maisha leo. Mimi nikaenda kutoa 66,000. Nikaanza. Sasa nini kimetokea baada ya kuanza? Kwanza nilipoanza kwenye simu yangu nilikuwa nimejaza watu wa mateja ambao wananunua vyombo na machinga wenzangu. Ndio walikuwa kwenye simu yangu. Eti ungefikiri wewe wa kuanza nao kuwapa hizi taarifa ni wapi? Si ni hao hao? Sasa nikaanza kuwafuata. Kitu nilichokuwa nakutana nacho huko, wananiambia hebu sema tena. Narudia afya na uchumi. Sema tena afya na uchumi. Napigwa swali. Umesomea wapi na kumaliza chuo kikuu cha uchumi na afya? Neno la mwisho linakuja, wewe si ni muuza vyombo? Wewe tuleteage vyombo tu siku zote. Hebu tuache, umetapeliwa na wewe unataka ututapeli. Tapeliwa peke yako. Kuna siku moja niliwahi kusikia, nilienda kusikiliza semina ya Eric Shigongo. Nilinasa sana hilo. Alisema hivi, ukitaka utoke, jifunze kwa waliofanikiwa, usijifunze kwa waliofeli. Lakini pia ukitaka ufanikiwe, usisikilize mayowe ya pembeni, itazame ndoto yako. Mimi nilibaki kuing'ang'ania, mimi mbona nimeona ni mambo mazuri, mbona nimeona hapa kuna mafanikio, mbona nimeona hapa maisha yapo, mimi nakaza mwendo. Nikakaza mwendo. Sasa nikabadilisha mwelekeo. Nikaachana na kuzungumza na hawa ninaowauzia vyombo na machinga wenzangu. Mimi nilichokifanya, kila ninayemuona ni halali yangu. Kila ninayemuona ni halali yangu. Mwambie jirani yako, kila nitakayemuona ni halali yangu. Hajakuelewa, mgeukie mwambie kila nitakayemuona ni halali yangu. Lazima apewe hizi taarifa. Nilipogeuza hayo mapinduzi, nikaona watu sasa wanaanza kunisikiliza nje ya wale wanaonifahamu na kunielewa. Kwa ndugu sikupata hata mmoja, kwa sababu walikuwa wananikadiria ninavyoishi. Wengine wananiambia fanikiwa kwanza, baadaye na sisi tutafuata. Nilisimamia hayo maono. Leo nina miaka 6 Eternal. Miaka 6 Eternal, nini imefanyika? Ninamshukuru Mungu sana. Kwanza, faida ya kwanza, ninamshukuru Mungu kwa kuwa Eternal. Faida ya kwanza niliyoipata Eternal, nimekuwa na rafiki na ndugu zangu wengi. Mungu amenipa rafiki, ndugu, familia kubwa kutokea Eternal.
Hata leo niko hapa Arusha kwa sababu nimekuja kwenye familia yangu, kwa ndugu zangu, kwa marafiki zangu. Arusha oye! Mwambie jirani yako mimi ni rafiki wa yule Macha. Alafu mnongoneze mwambie ni ndugu yangu kabisa. Ni familia yangu kabisa. Ni rafiki yangu kabisa. Hilo ninajivunia kuwa Eternal. Hivi ningekuwa kwenye vyombo lini ningekufahamu Chatanda? Lini? Leo niko Eternal nafurahia Arusha hapa. Ninaishi kama mtemi, kama mfalme. Mtoto wa mkulima, mtoto wa masikini. Leo naishi nikiwa nimekumbatiwa, niko ndani ya Arusha. Mungu awabariki sana wana Arusha. Mbarikiwe sana. Leo kwa miaka hii 6 nimemuona Mungu akifanya makubwa. Ndani ya Eternal ninamshukuru Mr. Jackie. Hanaga mbambamba kwenye kusaini saini. Hebu mnongoneze jirani yako, hana mbambamba kwenye kusaini. Ukitimiza lengo yeye ni kumimina wino. Nikaona mara ya kwanza akanimiminia wino, gari la kwanza. Kofi kwake moja. Hilo ni la wale masikini, humo wamekaa matilionea. Kofi la kitilionea. Ehe. Utakuwa unamwangalia jirani yako anapiga kofi la namna gani? Si ndio eh? Maana kuna makofi ya masikini na makofi ya, unapopiga sana kofi maana yako unakukaribisha utajiri uje. Ukiwa unajaribishia unaukumbatia umasikini. Sasa utakuwa unamwangalia jirani yako anapigaje. Dakika ya pili au mara ya pili nikaona tena na mimi na wino. Akaniongezea gari la pili. Kofi kwake Mr. Jackie. Hilo ndio sasa lenyewe. Hata hapa pajuu panataka kutoboka, baraka zimiminika hapa ndani. Sema amen. Sema tena amen. Ndio. Ghafla mimi nina mke. Mimi familia yangu yote nilipogundua kuna siri ya urembo Eternal, niliihamishia Eternal yote. Mke, watoto, Gideon na Lucy. Ghafla nikaona anamsainia mke wangu gari ya kwanza. Kofi kwa Jackie. Ghafla nikaona anamsainia gari la pili mke wangu. Go. Unajua mpaka unashindwa kuongea, si ndio eh? Furaha iliyoje hii. Kidogo Gideon ni mwanangu ambaye anaenda level form 1 mwaka huu unaokuja. Ndo anaingia form 1, wamemaliza darasa la 7. Ndo wanaenda kuanza form 1 yeye na dada yake. Ghafla Gideon nikaona Mr. Jack tena anamwangushia wino gari la 5. Kofi kwake. Ghafla nikaona anaangusha wino kwa Gideon tena gari la pili. Wino huyo. Lucy na akasema hapana. Baba, namna gani hayo mazingira? Na mimi nalitaka hilo gari. Ghafla Lucy naye gari lake Mr. Jack anamimina wino. Kofi kwake. Kwa muda wa miaka 6 Eternal imetupa magari 7 kwenye family. Eternal oye! Eternal oye! Haitoshi. Sasa huyu Mr. Gong huwa namwangalia sana, najiuliza hivi alifikiriaga nini huyu Mr. Gong? Hivi alifikiri nini mpaka akawazawaza kwamba na wakina Macha nitawagusa. Kutoka kwenye kachumba ka kuingia umeme hamna unauonea kwa jirani. Akaona magari nikikupa hakuna.